Ligali mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize na mwanaye Zuu Konde. Hivi vitu ndo walikuwa wamevimisi wa Tanzania, heka heka za Harmonize walikuwa wamezimisi wa Tanzania. Sasa baada ya kutua nchini Tanzania, Harmonize ameanza heka heka zake baada ya kuposti tu moja ya video safi sana kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, ikiwa ni masaa machache tu yamepita tangu atue Tanzania kutoka nchini Marekani. Msanii Harmonize ameanza kutuonyesha jeuri ya pesa kwa kumkabidhi kibunda hiki binti yake Zuu Konde. Moja ya kibunda ambacho amekabidhiwa Zuu Konde, sijui na yeye ni pesa ya ada, sijui ni ya kununua madaftari ya shule, sijui ni kiatu cha shule na begi la shule kama ilivyo kwa Diamond Platnumz baada ya kumkabidhi anko wake pesa ya kwenda kununua madaftari ya shule, sijui shati la shule na begi la shule. Sasa Harmonize naye ameweza kufanya kufuru kubwa sana. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Harmonize kuweza kumkabidhi vibunda hivi mtoto wake ambaye ni Zuu Konde. Video yenyewe ni hii hapa.
Some money, Papa. You got some bags. Yeah. Yuko wapi? Umejificha. Hebu njoo, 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 njoo. Njoo, toka huko. Njoo. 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 Huyo, kamata, huyo, kamata, huyo, huyo, huyo. Kamate, huyo.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo inaendelea kuzungumziwa sana kwenye viwanja vya komenti, lakini na wewe ninakusii uandike maoni yako hapo chini. Kama huyu hapa akasema kwamba gari ziko wapi alizonunua jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba unataka azibebe kichwani au? Lakini huyu akasema kwamba Makonde kashaanza fujo zake jamani. Makonde kashaanza fujo zake jamani. Lakini huyu akasema kwamba wenye nchi wamerudi Chino, wanamani, jipange kisaikolojia. Kaeka emoji za kucheka. Mwenye nchi kasharudi, mtu na maheka heka yake jamani, amerudi. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnasumbua kwa sasa jipangeni, huyu ndo Harmonize. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwani nchi gani labda, kwa nchi gani labda ya kwake. Lakini huyu akasema kwamba huyu si aliniambiaga na anajua shida tunazopata kitaa, hivyo hawezi kulingishia pesa na vitu anavyomiliki. Huyu alisema kwamba anajua shida tunazopata kitaa, kwa hiyo hawezi kulingishia pesa na vitu ambavyo anamiliki. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kumekucha jamani, kumekucha na makucha yake. Huyu akasema kivumbi leo, akasema wow nice, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire, kisha akamalizia kwa kuweka emoji ya mvua. Lakini huyu hapa akasema kwamba sipati picha dogo akishakuwa mkubwa alafu akakosa kibunda akaja kuona hii video akiwa ameshika kibunda. Sipati picha dogo akishakuwa mkubwa alafu akakosa kibunda akaja kuona hii video akiwa ameshakuwa alafu hana kibunda, itakuwaje jamani? Unaweza ukalia afu ukaenda kujinyongea kamasi. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tusemeni fujo jamani, atatua sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha na makucha yake, muda sio mrefu atatusumbua sana huyu. Lakini huyu hapa akasema kwamba my we, heka heka zimeshaanza huku. Lakini huyu akasema kwamba ehe, kulikuwa kumepoa sana jamani, kulikuwa kumepoa tajiri, tulikuwa tumekaa kinyonge sana tajiri. Tajiri mwenye malaha yake ameingia. Lakini huyu hapa akasema kwamba wangapi tumeihesabu ile hela tujuane jamani, ni milioni 5 hiyo.
Huwezi kuwa Bakhresa. Lakini huyo akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mpumbavu na mshamba wa maisha sana tu huyu, akaweka emoji za minuno. Alishindwa kumlipa binti wa watu, sasa hivi anatulingishia hela mbwa wa njano huyo. Lakini huyo akaja akasema kwamba mtu na heka heka zake mjini jamani, mji ulikuwa umepoa, tulikuwa tumekaa kinyonge sana jamani, tulikuwa tumekaa kinyonge mno. Sasa ni bora mwenye mji karudi, ni bora mtu mwenye heka heka zake amerudi jamani. Lakini ukasema oho, oyo, no malawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani hunaga picha yake nyingine mpaka uweke hiyo jamani. Lakini huyu akasema, akaweka emoji zake safi kabisa, akaweka emoji za makopakopa akasema kaka shikamoo. Lakini huyu hapa akasema kwamba aje nimzalie tu, sasa atazana nani jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba anayo jamani, maisha ni we mwenyewe unajiwekaje. Kuongeza sio tatizo, tatizo ni huyo mwali wa kuongeza naye. Lakini huyu akasema kwamba sijaelewa, kampa mtoto pesa za show off au school fees au ni midolari na chocolate au ampelekee mama yake. Mama Losto. Tutashuhudia mengi wakati huu. Unaambiwa tuna Losto, tutashuhudia mengi sana wakati huu. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.